Bwana, baada ya ex wa DULLVANNY kwenda viral huko mtandaoni baada ya kufanya tangazo katika hili duka la Room of Jeans, ambapo katika tangazo hili binti huyu ameonekana akiwa ameonyesha makalio yake, yani wamemshuti video ya kutangaza jeans, lakini mwanzoni wakati inaanza binti alikuwa amevaa chupi, afu baadaye akaonyesha makalio, jambo ambalo watu wengi sana hawajapendezwa nalo na imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimezungumziwa sana huko mitandaoni. Sasa mwanadada Gift amekuja kulizungumzia hilo jambo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama kawaida, ni moja kati ya wadau ambao huwaga wanakujaga kuzungumza kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa this time around amekuja kuzungumza kuhusiana na maoni ya Niffer juu ya binti huyo, maana Niffer yeye amedai kwamba huyu binti bwana alichofanyiwa sio kitu kizuri, ni kama vile wamemlaghai afanye hivyo, na hii video itakuja kumgharimu huko baadaye, kwani ni jambo ambalo linaonyesha kwamba ni video ambayo haina maadili na binti ameingia kwenye industry hivi karibuni. Sasa kama ameanza kufanya vitu kama hivi mapema namna hii, ni jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba huko baadaye anaweza akaja kujutia. So hapa bwana ni kwamba Gift amekuja kulizungumzia hili swala, anataka hapa umsikilize.
Hebu tuelewane kidogo ndugu zangu, sijui mnanielewa. Huyu hana utoto wowote. Umemwona Niffer amemtetea, anasema huyu bado ni mtoto, huyu bado ni mdogo, umaarufu unamzuzua, kwa hiyo hao walomshuti sijui vitu gani gani. Hana utoto wowote. Kwa utoto gani aliokuwa nao huyu? Angekuwa mtoto angeenda kumvulia nguo yule mpaka akataka kuolewa. Mpaka mtu imagine unataka kuolewa wewe una utoto. Si ni kwamba mambo una, yani tayari ushakuwa mkubwa, akili yako imekomaa na ndio maana nataka kuolewa. Sasa huyu ana utoto gani? Hamna kumtetea huyu binti, yeye mwenyewe michezo ya kukauchi anaipenda, na ndio maana, kwa sababu ungekuwa upendi kwa mtu ambaye unajiheshimu, unajiheshimu kabisa, unajua unajiheshimu, unaogopa wazazi wako, unaogopa hivi na hivi, huwezi kukaa hivyo makalio wazi, utukalie makalio wazi na mchumbi wako wa rangi ya pinki, sijui rangi gani, uje usingizie utoto. Kwa utoto gani uliokuwa na wewe? Huna utoto, huna lolote, umeamua bibi yako kutukalia uchi. Kwa shepu gani? Kwa mwili gani? Mwili hauna hata mvuto, hauna hata muonekano, uende ukatukalie uchi namna hiyo. Vitu vingine jamani, wasichana msio tunakuja kwa kupa umaarufu. Umaarufu gani? Kuta kama ndo hizo kutafuta brand sio ndo jamani, mpaka manake nashindwa kuongea. Wewe bibi umeamua kutukalia uchi, udogo huo huna. Haya, kwa wale Ivan ndo alikuwa anaenda DULLVANNY, mpaka sasa Ivan DULLVANNY ndo alikuwa anaenda kuoa mke wa namna hiyo, mke mwenye akili kisoda, bichwa kubwa, ubongo wa mende. Hapana binti, umeamua kutukalia uchi, badilika. Huo umaarufu unaokuja nao kwa kaka kaka, kwa haraka haraka, kwa kutaka umaarufu, ndugu yangu, utauponza, sio kwa staili hiyo.
Naam bwana, hicho ndicho alichokuja kuzungumza Gift kuhusiana na the way ambavyo hiyo video ilivyoenda viral na Niffer alivyokuja kumtetea huyu binti kwamba ni mdogo amelagaiwa. Kwa mujibu wa Gift anasema kwamba huyu si mdogo, ni mtu mzima mpaka alitaka kuolewa. Kwa hiyo haya mambo ni yeye mwenyewe ameyataka. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Naam mtazamaji, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba tokea siku ya jana, moja kati ya taarifa ambazo zimemeke headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii taarifa ya binti ambaye alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na msanii wa comedy Tanzania anayekwenda kwa jina la DULLVANNY. Sasa binti huyu bwana amefanya interview katika baadhi ya media na pia vile vile ni kwamba binti alipata umaarufu baada ya kuachana na DULLVANNY, akaanza kufanya media tour akiwa anazungumza kuhusiana na changamoto ambazo alikuwa anazipitia kipindi ambacho yupo katika mahusiano na DULLVANNY. So mambo ambayo alikuwa anayazungumza huyu binti bwana mengi sana alikuwa na make headline, na mwisho wa siku watu wakaanza kumfuatilia kiasi kwamba akiruka live anapata watu ambao wanatazama live zake takriban 1000 na kuendelea. Kwa hiyo ni moja kati ya popularity au umaarufu ambao binti ameupata kwa haraka haraka baada ya kuvujisha hizo story kuhusiana na mambo ya ndani kabisa ambayo yalikuwa yanahusu mahusiano yake yeye na DULLVANNY. Hususan baada ya kuachana, na sababu ambayo ilipelekea hawa wawili kuachana bwana, ilifahamika kwamba kuna michongo ambayo wazazi, familia hawakupendezwa nayo. Kwa hivyo basi ikabidi hawa wawili DULLVANNY na huyu mpenzi wake watengane. Lakini baada ya kutengana bwana, ndo hivyo sasa, binti sasa hivi amekuwa na huu umaarufu, lakini umaarufu wenyewe bwana ni kama vile unataka kuja kumletea madhara, kwani baadhi ya vitu ambavyo tumeviona huko mtandaoni ni kwamba hivi karibuni bwana binti amepata nafasi ya kwenda kupromoti duka la La jinsi za wanawake, ambapo mavazi ambayo alikuwa amevaa binti huyu bwana ni mavazi ya nusu uchi, tunaweza kusema hivyo, kwani binti alikuwa amevaa alikuwa ameanza tangazo hilo limeanza akiwa yuko amevaa nguo ya ndani tu, yani chupi, na baadaye akaonyesha makalio, jambo ambalo wadau hawajapendezwa nalo na kumuonea huruma, kwani kwa namna moja au nyingine inaonyesha kwamba binti anaanza kuharibu status yake mapema kabisa. Baada ya tangazo hilo kupostiwa bwana, ni kwamba wadau mbalimbali wa dada wengine ambao wameguswa na hili jambo wamekuja kutoa maoni yao. Nifa naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kuweka maoni kuhusiana na hiki kitu ambacho amekishuhudia huko mtandaoni kuhusiana na huyu binti, ambapo Nifa yeye ameandika kwamba huyu ni mtoto mdogo bado, umaarufu unamfanya azuzuke, hajazoea haya mambo, nyie mliomshuti mnamdanganya danganya aone kwamba anafanya vitu sahihi na atapata umaarufu zaidi, lakini kwa gharama zipi? Lakini sio sawa kabisa. Mbona hamjawashuti wakina Judy? Judy si modo wenu? Can't you guys see this girl is young? Jamani, aache, acha nikanywe uji mimi. Ameandika hivyo Nifa. Sasa baada ya comment ya Nifa kwenda viral huko mtandaoni bwana, ni kwamba moja kwa moja ikatokea tena comment ya bidada mwingine ambaye naye pia ni mtengeneza maudhui mitandaoni, anafahamika kwa jina la Mary Kay, ambapo huyu Mary Kay naye pia amekuja kuzungumza la kwake. Kwa upande wake yeye naye amekuja kuweka maoni kuhusiana na hiki ambacho amekiona. Yeye bwana pia ameandika hapa kwamba mimi nimemsikia akiongea na kiongozi wa media mojawapo ambayo sitoitaja, ni mdogo sana, na pia vile vile anaonekana anatamani sana umaarufu kwa sababu anatamani kuingia kwenye game, watu watakachomwambia yeye anakubali, anafanya. Hii sio sawa jamani. Mary Kay akaendelea kusema kwamba mnamharibia huyu bidada wa watu. Watu wataanza kumdharau na kumuona mjinga, lakini sio akili yake, ni akili ya watu ambao wanataka kufanya naye kazi. Acheni kumtumia kwa faida zenu. Mbona mnaweza create kitu kingine tu ambacho ni kizuri na kikaenda, lakini kwa nini mnamtumia vibaya? Kwa sababu ajui afanye nini, au sio? Sio sawa kabisa. Huyo ni Mary Kay amekuja naye pia kuweka maoni hayo. Naam, mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba wiki iliyopita bwana, moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend zaidi huko mitandaoni bwana, ni story hii ya huyu binti ambaye alikuwa ni girlfriend wa DULLVANNY. Bwana, binti ambaye alikuwa ni girlfriend wa DULLVANNY bwana, alimake headline, na hii ni kutokana na kwamba kulikuwa kuna rumors nyingi, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake kuhusiana na kuvunjika kwa mahusiano kati yake yeye na mpenzi wake huyo DULLVANNY mwenyewe. Bwana, kila mtu alikuwa anazungumzia kwamba sababu ambayo ilifanya DULLVANNY akaachana na huyu binti ni nini, na habari ambazo zilikuwa zinazungumzwa chini ya carpet ni kwamba binti bwana alikuwa hapati matunzo, alikuwa akiumwa anarudi nyumbani kwenda kuchukua, anarudi nyumbani kwenda kuugulia nyumbani. Lakini pia vile vile gari ambayo tuliiona imepostiwa kwamba DULLVANNY amemnunulia ile gari bwana, ni kwamba hakuinunua, gari ilirudi showroom baada tu ile tukio. Binti mwenyewe alifunguka akasema kwamba gari ile bwana hajawahi kuipanda, hajawahi kuiona, wala funguo yake haijui, kadi yenyewe hajaiona. Gari ilirudi showroom na wenyewe hapo akarudi nyumbani na wakaendelea na maisha yao. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kiliibuka kuhusiana na kuachana kwa DULLVANNY na mpenzi wake huyu ni kwamba kulikuwa kuna hii taarifa ya kudaiwa kwamba DULLVANNY bwana, kuna kipindi alikuwa amefulia hata unga haukuwepo nyumbani, kwa hivyo basi ikabidi binti awe anarudi nyumbani kwenda kuchota unga kwa ajili ya kwenda kupika ale na DULLVANNY. Hiyo pia ni moja kati ya story ambazo zilizungumzwa. Na stori zote hizi bwana zilikuwa kama rumors, lakini binti mwenyewe baada ya kutengana na DULLVANNY aliamua kufanya media tour. Alizunguka katika media mbalimbali kwa ajili ya kufanya interview, na mwisho wa siku bwana, katika hizo interview ndipo ambapo binti akaamua kufunguka hayo yote kwamba ni kweli, kuanzia swala la gari, ishu yeye kuumwa anarudishwa nyumbani, lakini pia vile vile kuishiwa mpaka kwenda kuchota unga nyumbani.
Katika hizo interview binti aliamua aweke kila kitu bayana, na baada ya hapo bwana, ilikuwa ni moja kati ya story ambayo ilizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba binti mwenyewe pia baada ya kuachana na DULLVANNY, kila mtu akawa anamzungumzia binti baada ya kuona kwamba anafanya ma interview kila sehemu, watu wakawa wanamshauri kwamba binti kama angekuwa anafanya biashara basi biashara yake ingeenda, kama ingekuwa katika zile interview angekuwa na promote na biashara au bidhaa ambazo anameamua kuziuza, basi angekuwa amefanya moja kati ya vitu ambavyo ni very genius. Kwa hiyo kitendo cha yeye kwenda kufanya interview bila kuwa na biashara yoyote, bila kuwa na mchongo wowote ule, ilikuwa ni kama vile anapoteza muda, anajichafulia brand na vitu vingine kama.